Akipigwa mjeledi ni nini?
Hukumu.
Ni hukumu ndio. Pilato alimhukumu, hakumhukumu? Kwa hiyo kuna namna ambavyo mjini walikuwa wanaweza akahukumu, lakini kanisani, ingawaje katika Wakorinto wa kwanza 6, ngoja nikusomee pale uangalie. Wakorinto wa kwanza 6 ule mstari wa pili, au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Wamesha hukumu eh? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Kwa hiyo ni kweli kabisa kanisa ndio lilitakiwa kufanya hivyo, lakini kwa huko nyuma kanisa lilikuwa linafanyaje? Linahukumiwa. Mpaka wale waliokuwa wanamwakilisha Mungu walikuwa wanafanyaje? Wanahukumiwa, ikimaanisha Mungu kuhukumiwa na kerubi ndani ya nani? Ya wale aliowatuma. Hivi ilivyokuwa huko nyuma. Sasa leo Mungu atageuza ahukumu mabaya yote aliyokuwa na kuhukumu wewe, ili maisha mapya yakisimama yawe maisha mapya kweli. Umeelewa? Kwa hiyo kule nyuma kabisa Mungu badala ya kumhukumu kerubi alifanyaje? Alimlaani. Na hukumu ya Mungu huwa haisazi. Kwa nataka leo Mungu asisaze umaskini wowote kwako. Mungu asisaze ugonjwa wa aina yoyote. Mungu asisaze shida yoyote uliyowahi kukutana nayo. Sawa? Ili maisha mapya yakisimama yawe yamesimama. Kama uliwahi kunyoshewa kidole na mchawi, kampuni yako ikaharibika, haitatokea tena. Sawa? Ndicho ambacho ilikuwa lazima kisimame, alafu majira ya maisha mapya sasa yafanyeje? Yasimame. Bila kuwa na wasiwasi kwamba nimeanzisha hii biashara lakini la niliwahi kuanzisha biashara kama hii mwaka juzi kaharibika, labda hata hii itaharibika. Hilo wazo futa, halitatokea tena. Sawa? Halitatokea tena. Unanipata? Kwa hiyo basi ile hukumu iliyokuwa mjini ameirudisha kwake yeye mwenyewe Mungu. Sawa? Kipindi kile alimhurumia kerubi akamlaani tu, ametutesa kweli, lakini hatatutesa tena. Mimi ndio furaha niliyo nayo. Umefurahi? Kwa hiyo malaria iliyokuwa kuna malaria zinaitwa malaria sugu, basi hutaiona tena kwako kwa damu ya Mungu. Inawezekana ulikuwa na kisukari sugu, hutakiona tena, kwa sababu Mungu anajihukumu moja kwa moja. Inawezekana ulikuwa na kikohozi sugu, hutakiona tena, kwa sababu Mungu atajihukumu moja kwa moja. Inawezekana ulikuwa na homa za usiku, wanaita homa za usiku, zinajirudia rudia kila dakika. Mungu atazihukumu sasa hivi, hutaziona tena. Inawezekana kuna namna ambavyo hata muonekano wako tu ukipita mahali walikuwa wanakuhukumu, basi hiyo haitatokea tena. Sawa? Yale mabaya yote Mungu atayahukumu. Akina Farao atawahukumu. Sawa? Wale wa Misri waliovuka na watakatifu au wana wa Israeli wakawasumbua kule njiani, atawahukumu ili wasikusumbue tena. Na kina Yezebeli wote na kina Herode wote. Kwa hiyo simama tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Wacha unyonge unyonge, maana mwenye haki mtakatifu kila wakati ilikuwa kufanyaje? Kujikunyata. Sasa uache, usijikunyate tena.
Mungu anakupa raha siku ya leo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa umeniondolea kujikunyata, unanipa raha, unahukumu mambo mabaya yote ili unipe maisha mapya. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Matendo yako yanatisha siku ya leo. Tunasikia kubariki na kutukuza, tunasikia kuhimidi na kusujudia, maana ni Mungu unayetisha. Siku ya leo asante kwa kutupa maisha mapya na kuhukumu vitu vibaya vyote ambavyo Baba rehema vilikuwa vinasumbua. Baba, nasikia kubariki na kutukuza kwa ajili ya wema wako. Ubarikiwe ni Bwana, tukuzwe kwa ajili ya haya unayoyatenda. Jina lako libarikiwe, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asubuhi ya leo tunasikia kutukuza na kubariki wewe, unastahili kuabudiwa. Tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo unatenda kwa damu yako. Yes. Sasa pale nje nimeona kale kitabu bado kapo kanaitwa Toba ya Mungu. Ni ibada iliyosumbua wanatheolojia wengi, lakini ni kweli. Kwa hiyo hapa ambapo ni Ezekiel 28:16 mpaka 19 nasimamisha nini? Hii hapa. Haya, pale katika Mwanzo 1:2 ambapo kuna giza liliokuwa likisumbua, giza ukiwa na tunasimamisha pia nini? Toba ya Mungu. Pale ambapo Mwanzo 2 kuanzia 8 mpaka 15 kuna kitu kinaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, utasimamisha pale toba ya Mungu. Na pale katika Mwanzo 4 ukiangalia 15 yuko Kaini analandalanda tu na alama, unasimamisha nini? Toba ya Mungu. Sawa? Utakwenda pale ambapo Nuhu alilewa, utasimamisha nini? Toba ya Mungu. Utakwenda kila mahali ambapo mwovu alitakiwa kuhukumiwa hakuhukumiwa, utasimamisha toba ya Mungu. Alafu Mungu sasa atahukumu kila shida ambayo umewahi kukutana nayo, hata wale ambao walivuka na wana wa Israeli, utasimamisha nini? Toba ya Mungu. Alafu utavuka tena na matatizo leo, sawa eh? Utavuka na mashtaka eh? Alafu hiyo hukumu sasa uliokuwa ukihukumiwa kwa sababu ya mwovu, Mungu mwenyewe atairudisha kwako, kwa sababu leo amesimamisha Petro wa kwanza 1:17. Moja nisome hapo. Petro some. Lakini alikuwa hawezi kusimamisha hiyo mpaka asimamishe toba yake kwanza katika maeneo hayo niliyokutajia. Ni ya kwake yeye mwenyewe. Sio ya kwako wewe wala ni ya kwake yeye, ili sasa apokee hiyo madhabahu yake.
Petro wa kwanza 1:17 asema, na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Ila siku hizi hatukai kama wageni, maana tumebadilisha nini? Mtizamo. Kwa kuwa na Mungu Baba akabadilisha mtizamo akaja kuishi na sisi. Kwa hiyo tunachukua ile A ambayo sasa hukumu imerudi kwa nani? Kwa Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi. Kwa hiyo lakini lazima kwanza asimamishe toba yake hapa ambapo jamaa ametuwasha sana, kwa kuwa alijua hakuhukumiwa bali alilaaniwa tu. Yaani waliotumwa aliwatesa kweli kwa sababu ya hiki, Kipengele. Na kabla ya leo pia kilikuwa hakiwezi kuja, kwa sababu Mungu anakwenda hatua kwa hatua. Yeye huwa anasubiri majira, sio kwamba alikosea, ilikuwa lazima iwe hivyo. Sijui kafikiri alikosea, hapana, ilikuwa lazima iwe hivyo. Vurugu zimeanza. Shika neno. Mwingine aliwahi kuuliza, hivi kwa nini Mungu aliruhusu kerubi? Jamani, jamani, si angemwangamiza huko huko? Nisema hamna shida, ungemjuaje kama ni Mungu? Ilikuwa lazima mruhusu ili ujue nguvu zake zilivyo. Sawa eh? Wala huna kosa. Ukimkubali anakuzingira kwa uzio wa moto. Na ukiupasua huo uzio wa moto, neno linasema unaruhusu nyoka waingie huko ndani uliko. Ndio neno linasema hivyo. Hiyo tu anataka aonyeshe kwamba ana nini? Ana nguvu. Kwa sababu kitendo cha Adamu wa kwanza pale bustani ya Eden kurelax na kutoona gharama yoyote ambayo Mungu amefanya katika kuumba ile bustani ya Eden, si vilichukuliwa kirahisi? Sasa Mungu hataki tena kwetu vichukuliwe kirahisi, kwa sababu tumeshaona nguvu za Mungu na jinsi anavyotupigania. Kwa hiyo lazima tumheshimu, tumwabudu katika roho na kweli, maana tumeona jinsi ambavyo ametenda kwa vitu ambavyo sisi wenyewe tusingeweza. Kwa hiyo hamna kosa iliyofanyika, ilikuwa lazima tupite hapo. Ilikuwa lazima tupite hapo ili kuna kawimbo kanasema, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, ili huo wimbo utimie sasa. Sawa eh? Na leo utamwacha Mungu aitwe Mungu kwa sababu atakuondolea takataka zote ulizokutana nazo na kukuachia maisha mapya. Sasa usiwe kama yule aliyekaa gerezani miaka mingi, akiambiwa bwana, ndugu zako wale wamekuja kuchukua huko huru, anabaki anazunguka zunguka hapo gerezani mpaka askari magereza, bwana ondoka sasa, nenda. Haendi. Usiwe hivyo, unapata maisha mapya sasa hivi. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu.